Mimi naitwa Agnes Marwa, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara. Tuko kwenye ziara ya mbunge hapa
Si nikiongelea na haswa kwa kuwa mimi ni mwakilishi wa wanawake, na imeonekana kwamba maeneo mengi ya uchimbaji kunafanyika na biashara ya ngono. Hii inatokana na watu kukoswa kazi, na haswa mimi nikiongelea kwa upande wa wanawake, haswa wa mabinti, mimi niwaombe tu kinachotakiwa hapa kifanyike, sio tu serikali, hata wawekezaji pia wanapaswa sasa waangalie kuna shughuli gani ndogo ndogo ambazo wale watu wanaweza kuzifanya ili waepukane na kufanya mazingira hayo ya ukahaba au mazingira ya ngono. Wakipewa kazi, mimi naamini kabisa sio wote kwamba wanafanya tu ngono kwa kupenda. Ndio wapo wachache ambao shetani kawajaa, wachache sana. Kwenye 100% unaweza kukuta ni 2% wa aina hiyo. Wengi wanafanya mambo hayo ya uasherati kwa sababu wao wana shida, wana dhiki, lakini ni umaskini unaosababisha wawe vile. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wawekezaji, na haswa hawa wawekezaji kama tunawaona hawa wachimbaji wetu na haswa hawa wa GGM, lakini naongelea mkoani kwangu Mara, wawekezaji wa North Mara, kwamba ningewaomba wale mabinti au wanawake wanaokwenda maeneo yale wakiwa wana wazo la kwamba wakienda maeneo yale kwa kitumia miili yao wanaweza wakapata riziki, basi wawatafutie kazi, wawape ajira wafanye, maana kuna shughuli ambazo hata wao wanaweza kufanya na wakaepukana na mambo kama haya. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali, ili swala sasa tulishughulikie kwa upande mwingine. Mimi naweza nikasema nilifurahishwa sana na Mheshimiwa Hussein Bashe, nilimuona akifanya kazi nzuri sana. Ni baada ya kukuta kuna tatizo sehemu, yeye badala ya yule mtu kukamatwa ilibidi ampe kitendea kazi ili kusudi akafanya nini? Kazi. Kwa hiyo wale watu, serikali ikae pamoja na wawekezaji, waangaliziwe mazingira, kwa sababu ni maeneo yao ya Tanzania, kwa sababu na wao pia ni Watanzania. Basi waangaliziwe shughuli ndogo ndogo za kufanya ambazo wanaweza wakafanya ndani ya mgodi au nje ya mgodi, biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwafanya wakaepukana na yale mambo. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wale ambao wanawanunua, basi kama inawezekana nao wape ushauri, sio watoke tu waje wawanunue. Sasa hivi dunia imefikia mwisho, wamrudie Mungu wao, waache kuwasababisha wanawake wao watu kutenda dhambi, kwa sababu naamini kuna baadhi pia ya wanaume tunaambiwa pia kwamba wanafanya mambo ya jinsia moja, kitu ambacho sio kizuri sana, na umumu inatokea migodini. Basi mimi niwaombe tu sasa hivi iwe masuala ya kubadilisha tabia. Jamani, twendeni salama tukiliombea taifa letu la Tanzania. Kama inavyojulikana, Tanzania amani, upendo, uhuru, lakini Tanzania ni nchi iliyobarikiwa. Ili tuendelee kutunza baraka yetu ya Tanzania, ni lazima tukubaliane kutunza baraka za Tanzania.